Tatizo la mimba za utotoni kwa asilimia kubwa ya wanafunzi wa kike mashuleni limekuwa ni moja ya kikwazo cha maendeleo katika jamii. Hali hii imekuwa ikichangia waathirika ambao wengi wao ni wasichana kushindwa kuendelea na masomo ya elimu ya msingi na hata ya sekondari. Taasisi isiyo ya kiserikali ya Sauti ya Mama Africa Foundation, kwa kifupi SAMAFO, yenye makao yake makuu Forest jijini Mbeya, imechukua dhima ya kutoa elimu katika makundi ya vijana ili kuepukana na madhila wanayokutana nayo katika jamii. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya SAMAFO, Mama Tabitha Bugali, amezungumzia namna ambavyo wanatoa elimu ili angalau kupunguza kama si kumaliza kabisa matatizo kwa jamii, hususan kwa vijana wengi wa kike.
Ni kweli tunafundisha kwamba watoto waepukane na mimba za utotoni, na baadhi ya wazazi ambao wanaoza watoto chini ya umri tunawaeleza madhara yake. Kwa hiyo ndio maana tunapita hata mashuleni kwamba watoto wa kike pia wajitambue kwamba wanapokuwa shuleni waone kwamba elimu ndio urithi wao kuliko wakapata mimba wakacha shule. Kwa hiyo ina maana maisha yao hayatakuwa mazuri. Maana ukishakosea mwanzo ndio mwisho wa maisha yako, ndivyo atakavyoenenda. Na wewe ni mwana, utakuwa unategemewa kwamba uwe mwana familia. Sasa kama mwanafamilia wewe ukishafanya kosa ujue itaendelea. Kwa hiyo tunafundisha na pia kwamba wajikinge na magonjwa ya zinaa, na tunapofundisha virusi vya ukimwi tunawaambia wajikinge, pamoja na kwamba sisi hatujaenda sana kwamba wajikinge kwenye kondomu ambazo serikali inasema. Sisi tunasema wasimame. Mbona sisi mama zao tulisimama, bibi zao tulisimama.
Mama Bugali anasema kuwa utendaji wao wa kila siku kuyafikia makundi rika na baadhi ya maeneo yanayohitaji msaada yamekumbana na changamoto nyingi kutokana na ufinyu wa bajeti katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Mfano tu tulipokuwa tunaenda Amani Nsalaga tuliomba mabenki, lakini ilijitokeza tulipoenda Idiga, Barclays Benki walituchangia kama wafanyakazi, walitusaidia. Lakini tulipoenda Amani Nsalaga, NMB ya Mount Loleza, wafanyakazi sio kwamba zilitoka kwa manager, walichanga wafanyakazi wenyewe, tukashiriki tukaenda nao mpaka Amani Nsalaga. Sasa kama wakitutia moyo kama hivyo, wakachanga na wengine tukaenda hata nao kwenye matukio, ni vizuri, kwa kuwa hata nakumbuka meneja wa aliyekuwa na kaimu binti yule akisema, mama nashukuru sana kutuleta huku. Kweli tunapofanya kazi hatujui kwamba kuna watu wana mazingira kama haya. Maana kule tulimkuta babu analea yatima watatu, wako wengi lakini kuna cha mwisho kina miaka 3 lakini kinalelewa na babu.
Ni maeneo gani ambayo wamepitia kuyafikia makundi haya mahususi kwa msaada wa elimishaji kukabiliana na nguvu ya rika? Mjumbe wa taasisi hiyo Mwalimu Janet Kita na makamu mwenyekiti Rahabu Nsile wanatoa ufafanuzi.
Mwalimu Janet Kita ni mwalimu katika sekondari ya Karobe hapa jijini Mbeya, lakini pia ninashirikiana na mama wenzangu kama alivyosema kwenye hii huduma ya Sauti ya Mama Africa Foundation Tanzania. Hasa mimi kama mjumbe ninatumiwa sana kufundisha watoto masuala ya stadi za maisha, yani life skills, maeneo ya shule za sekondari na shule za msingi, lakini na makundi ya vijana katika jamii yetu. Kwa maeneo ambayo tumepita, sehemu kubwa ni halmashauri ya Mbeya na hapa Mbeya jiji kwa shule zote za sekondari na msingi. Na tunapowafundisha stadi za maisha, maeneo ambayo tunajikita, tunakita sana kuwapa ufahamu wa kujielewa, maana wale ni vijana wadogo, kujielewa kwamba stage waliopo wanatakiwa kujilinda sana, maana ndo mtaji wa maisha yao yote huko mbeleni wanakokuja. Wajue wanatakiwa wafanye nini, wasifanye nini wanapokutana labda na ugumu au changamoto, maana tunakutana na watoto varieties za watoto tofauti wanaotoka kwenye mazingira magumu sana, wakati wengine angalau wazazi wao wanaweza, lakini katika mazingira yote hayo wanayokutana nayo wanatakiwa wafanye nini wanapoyatambua ili kuweza kufikia yale ambayo tunaamini kwamba wakitembea katika hayo wanaweza kufanikiwa. Kwa sehemu kubwa ni hayo. Tunafundisha masuala ya kujifunza namna ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi bila kutegemea msaada wa mtu au kusukumwa na nguvu ya rika, maana nguvu ya rika Ndo sehemu kubwa imewapotosha watoto, hasa anapopata iliyo mbaya, anapopata ile ambayo ni positive, watoto wengi wanakwenda kwenye mafanikio.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Rahabu Msile, ni makamu mwenyekiti wa Sauti ya Mama Africa Foundation Tanzania. Maeneo ambayo tumetembelea kwa watoto yatima, tumekwenda Songwe viwandani, kuna shule inaitwa Idiga, tumekwenda Nsalaga. Alafu maeneo mengine ambayo tumetembelea, tumekwenda kuwaona wafungwa magereza hapa Rwanda. Alafu tukaenda Songwe viwandani kwenda kuwatembelea wakina mama wajane, wana kiwanda, wana asasi ya kwao pale.
Ni changamoto zipi ambazo asilimia kubwa ya vijana wamekuwa wakikumbana nazo? Kijana Morgan Richard anawakilisha kundi la vijana wengi katika jamii kwa maelezo yafuatayo.
Hili shirika linafanya kazi ya kujenga uwezo kwa vijana kwa upande wa mabinti pamoja na vijana upande wa kiume, haswa kujiepusha katika tabia hatarishi zinazopelekea mtu akapata HIV na tabia hatarishi zingine ambazo za kuathiri maisha. Na kama shirika likiwa na malengo mahususi, mojawapo kwenye upande wa ukatili wa kijinsia, kupunguza idadi ya virusi vya ukimwi, ueneaji wa virusi vya ukimwi, kwa linajenga uwezo kuhakikisha kwamba linamjengea uwezo kijana kuhakikisha kwamba hana vishawishi, na jinsi ya kujenga uwezo inatoa stadi za kazi. Kwa hiyo kumjengea uwezo kwa maana kwamba awe na kipato cha kujitegemea, lakini pia kumjenga uwezo kwenye upande wa kujitegemea kifikra.
Nini mtazamo na malengo ya taasisi hii ili kuwafikia wanajamii wengi ili kufikisha elimu na msaada kwa wanaohitaji? Mama Tabita Bogali anapaza sauti yake kwa kusema.
Mimi nishukuru tu kwamba Sauti ya Mama Afrika kwa kweli lengo letu kubwa ni kuomba wafadhili mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia ili tukaweza kufanya kazi zetu vizuri na tukafikia watu wengi. Kwa kuwa hii habari ya kuchangishana 100 100 wanachama, ndio maana hatuendi mbali zaidi, na sisi asasi yetu ni ya Tanzania bara, mikoa yote. Sasa tutafikaje kama hata hapa kwenye jiji tu tunashindwa kufika maeneo mengine? Kwa hiyo tunahitaji sana wafadhili, lakini pia tunahitaji serikali, lakini tunahitaji hata wadau mbalimbali walio na uwezo, maana wapo wafanya kazi ambao labda wana biashara kubwa, kuna makampuni ya Voda, sijui Airtel wanaweza kutuwezesha pia, tunaomba sana msaada. Lakini pia tunapokwenda kwa mfano kuwaona yatima, wajane, tunapokwenda mahospitalini, tunapokwenda magereza, pia tunahitaji michango ya watu mbalimbali. Mtu hata akiwa na 1000, akiwa na sukari, akiwa na mahindi, akiwa na maharage, sisi vyote hivyo tunavihitaji. Akiwa na nguo au akisema nina sare za wanafunzi, sisi vyote tunapokea. Kwa hiyo kwa kweli kilio chetu sana sana, tunaomba sana misaada, hata serikali kwa upande wake. Tunajua serikali haiwezi kutusaidia sana, lakini tunashukuru pia ofisi ya mkuu wa mkoa inatupa kibali cha kuombea misaada. Sisi Sauti ya Mama Afrika, kwa kifupi SAMAFO, tunapatikana mtaa wa Meta, barabara ya Mwabulanga, mtaa wa Meta, kata ya Foresti, hapa jijini Mbeya. Tuko karibu sana na hospitali ya wazazi ya Meta, na simu zetu ambazo mnaweza mkatupata ni 0767 41 49 97, lakini tuna Airtel 07 84 41 49 97, lakini tuna simu pia ya makamu mwenyekiti ambaye yeye simu yake ni 07 54 56 29 44.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.